Dozen Selection.
Big big.
Yep.
Inakuwaje kaka?
Fresh kabisa.
Bwana sawa, Serengeti Festival iko Bongo na imewachukua wasanii wote Tanzania.
Yeah.
Karibia wote, au sio? Nataka nifahamu comment yako ikoje kuhusiana na tamasha hili.
Mimi naona ni kitu kikubwa kimefanyika. Na naweza kuona kama ni jukwaa lingine ambalo limezaliwa ambalo ni muhimu sana kwenye kukuza thamani ya music industry ya Tanzania kama endapo itaendelea kufanyika kila mwaka.
Okay.
Ni kitu kikubwa sana.
Okay, sawa.
Yeah.
2020 imekuwa nzuri au mbaya kwa Joh Makini?
Mimi nafikiri 2020 cha kwanza ambacho mtu anatakiwa kuangalia kutokana na jinsi mwaka ulivyokaa ni kama wewe umetoboa ukiwa mzima afya na mwenye nguvu. Kwa hiyo so far namshukuru Mungu, naona hiyo pekee tu ni mafanikio kwangu.
Okay.
Yeah.
Sawa, kuna kitu ambacho ulipanga au kukifanya hakijakaa sawa kabisa?
Hapana, mambo yangu naona yameenda tu fresh. Nashukuru Mungu kwa yale ambayo nimeyafanya na wala siwezi nikakufuru kwa kusema kwamba nilitaka kufanya hivi. Naamini yale ambayo sijakamilisha nitakamilisha tu as long as bado niko hai.
Okay, sawa. Sijakutana na wewe muda mrefu sana, lakini nataka tufahamu kidogo kuhusiana na tuzungumzie Makini Records.
Yeah.
Imekaa poa sana kwa mwaka 2020, tumepata taarifa kubwa kabisa ambayo kwa stories zile 20 bora tunaziweka kule mule ndani kwamba Joh amekuja na mchongo wake, lakini pia na msanii mule ndani.
Yeah.
Wazo lilianzia wapi kwanza?
It was a dream. Nimekuwa siku zote nikiwaza kuwa na chombo changu ambacho kuwa na kitu ambacho kinaweza kuwapa watu wengine nafasi kama ambavyo mimi nilipewa nafasi. Kwa hiyo nikiangalia mimi nilipotoka na njia ambazo nilipitia na ugumu niliopitia, na kuwa sitaki mtu mwingine mwenye kipaji aweze kupitia hivyo vitu. Kwa hiyo kwa vile ambavyo Mungu amenibarikia mimi naona pia sio vibaya na mimi nikijitoa kwa ajili ya watu wengine. That's why Makini Records.
Okay.
Yeah.
Sawa. Makini ikaanza na Otuk.
Yeah.
Why Otuk?
He's very talented, ana nidhamu, discipline, na nimeona kuna chemistry ya mimi kufanya naye biashara kwa sababu ni mtu anayesikiliza na ana kipaji kikubwa sana. Yeah.
Kuna ongezeko lingine pia la wasanii au ndo tumemaliza kwanza hapo?
Yeah, ndo mtoto kwanza amezaliwa, anakuwa, kwa hiyo inshallah tuna mtoto anavyozidi kukua tutaongeza nani watu wengine, lakini so far kwa sasa hivi uwezo wetu ni kumsukuma mtu mmoja kwanza.
Okay.
Yeah.
Sawa. Plan ya Makini Record ikoje? Ni kuchukua wasanii ambao hawajulikani kabisa ndo wanaanza wanajifunza pia wanakuja kwenye game, au wale maarufu ambao wapo tayari?
Hapana, sisi tunadili tuna mtu yote mwenye kipaji, awe anajulikana awe hajulikani, lakini tukiona kama kuna uwezekano wa kufanya naye biashara tunafanya kazi.
Sawa. Kuna watu pia walihisi kabisa kwamba kumuona Joh anafungua lebo yake lazima pia, kwa sababu ulimsupport sana Young Lunya, basi ataingia kwenye hiyo list ya kwenye lebo yako. Kwa nini Lunya amekosekana kwako?
Lunya bado ni mtu ambaye niko naye kwa ukaribu sana, lakini unapoanzisha kitu kama recording label kuna vitu ni zaidi ya ukaribu. Kwa hiyo so far mtu ambaye nimeona anaweza kufanya naye kwa kuanza hichi kitu ni Otuku William.
Okay.
Yeah.
Okay, sawa. Mimi nafikiri bana itakuwa poa sasa hivi kama ukitujuza kile ambacho sasa hivi kiko poa. Ni watu wengi wanakuwa wanaachia album zile. 2020 zimekuwa nyingi sana. Unaonaje hii imekaaje kwako?
Ni kitu kizuri kwa sababu miaka ya nyuma hapo kidogo watu walikuwa hawatoi album kabisa kwa sababu ya mfumo uliokuwepo wa kuuza. Sasa hivi naona kuna platform nyingi za kuuza mziki mtandaoni, kwa hiyo imerudisha ule utamaduni ambao ni mzuri. Ni mzuri na unafanya msanii anakuwa kama msanii. Kwa hiyo kunakuwa na mziki wa kutosha kwenye music industry. So it's a good thing.
Okay.
Yeah.
Je, utakuja na albamu yako au utakuja na albamu ya kundi zima la Weusi?
Nilikuwa nije na album lakini ikaingia album ya Weusi hapo. So album ya Weusi inatoka January, then baada ya hapo nitawatangazia album yangu inatoka lini, lakini album yangu tayari imeshaisha.
Okay.
Yeah.
Sasa unatamani Weusi iwe na nafasi gani hapa Tanzania? Maana kama kuna watu wana kama vile wanakuwa wanatoa comment zao kwamba kuishusha. Unakutana nazo pia za comment. Watu wanaishusha Weusi, hamna kitu zile. Aziwakati hizi.
Haiwezi kunikata tena. Actually mimi napenda watu kama hao waongezeke, naona hawatoshi.
Oh.
Yeah.
Okay.
Yeah, inabidi wajiongeze.
Sawa. Okay, sawa. Plans zikoje 2021? Maajabu gani tuyategemea pia?
Umesikia Mbupu, right?
Yes.
Hiyo ni moja kati ya ngoma ambazo zipo kwenye album ya Weusi. So get ready kwa album ya Weusi. Nadhani hicho ni kitu kikubwa sana ambacho kinaenda kufanyika kwenye music industry ya Tanzania for 2021.
Okay, sawa. Kufanya vizuri kwenye muziki Weusi na kufanya muonekano mzuri, fashion kali nini? Wao mnakuwa mnaweka yani mnaweka sana yani kupendeza kunakuwa vizuri sana. Unahisi inasaidia sana?
Mimi binafsi yani nikipendeza najisikia poa. Umeelewa? Yeah, yani kwangu mimi kupendeza najisikia poa.
Okay, kwa hiyo inaweza kawa pia ni mshawishi ambao umeshawishi watu wake sana.
Mimi nafikiri ni vizuri kuonekana poa yani, unajua?
Okay.
Kwa nini usionekane poa?
Okay.
Yeah, kuwa poa.
Okay.
Yeah.